Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo duniani, bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, leo tumemtembelea mmoja katika wazee wetu, katika mashekhe wetu, Al-Alimu Al-Allama As-Sayyid Al-Sheikh Hamid Masudi Jongo. Huyu ni mmoja katika walezi wetu wakubwa sana katika mji huu wa Dar es Salaam, lakini si mji tu wa Dar es Salaam, nchi hii ya Tanzania. Ni miongoni mwa watu ambao nathubutu kusema kwamba ni role model. Hata mmoja katika watu waliyemuiga haya ambayo mtayasikia kupitia kipindi chetu hiki cha Wajue Mashekhe, miongoni mwao ni mimi. Utaeleza katika mazungumzo yetu wapi alinishawishi Sheikh Hamid Masudi Jongo mpaka nikajaribu kupita njia ambazo walizopita wao. Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumuhifadhi, ampe umri mrefu wa ibada ili tuweze kupata mazuri mazuri kutoka kwake na tuweze kupata ulezi ambao tunautarajia kutoka kwa mashehe zetu, walezi wetu. Kipindi chetu Wajue Wanawazuoni Wetu, tumeanza kuwatambua baadhi ya mashekhe na leo tupo kwa Sheikh Hamid. Mengi mtayajua kupitia Sheikh Hamid Masudi Jongo. Sheikh, karibu katika kipindi chetu, karibu katika kanati yetu ya Al Ameen TV.
Shukran. Inshallah, shukran.
Tumefarijika sana leo sura yako kuonekana kupitia hii Al Ameen TV.
Barakallahu fikum.
Nawarta shasha
Alqana.
alqana. Tukiendelea na au tukiingia katika kipindi chetu, tumekuja ili tukufahamu na watazamaji wapate kukufahamu wewe ni nani.
Nilipozaliwa, mwaka wa kuzaliwa kwanza ni mwaka 1954.
Kabla ya mwaka wako wa kuzaliwa, mimi nakufahamu wewe kama ni Sheikh Hamid Masudi Jongo, lakini watazamaji wanataka kufahamu kutoka katika kinywa chako.
Na
Huenda nimeipunguza nasabi yako.
usijali, nitataja nasabu yangu, lakini wacha ni hapo nilipoanzia ni pazuri zaidi, ili mtazamaji wetu na msikilizaji wetu ajue kwanza nimezaliwa mwaka gani kikuzaliwa, kwa sababu nimezaliwa mara mbili. Nimezaliwa siku ya kuzaliwa na nikazaliwa kimasomo. Nimezaliwa mara mbili.
Tuanze kuzaliwa huko ulikokuzaliwa, kimasomo yatakuja maswali mbele na utatueleza.
Naam, naam, naam.
Haya, umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 1954. Huko ndio kuzaliwa rasmi kutoka kwa baba na mama. Lakini ninaposema kuzaliwa kimasomo, ukija kutizama kwenye mustanadat zangu za taalimia utakuta 1958. Kwa sababu wanaotaka kutupokea huko tukasome waliweka masharti kwa mwaka huo kwamba huyu mtu anayetaka kupokelewa kusoma hapa asizidi miaka kadhaa.
Ndio.
Basi tukaona hilo tu tunapunguza, nikapunguza mine 54 ikawa 58.
Na linafaa hilo jaiz eh?
Hilo jaiz kwa sababu huharibu jambo la mtu, uongo mweupe,
Ndio. Uongo mweupe.
alkadhibu alabyad, ambao wewe unatengeneza jambo lako tu, lakini huharibu kwa mtu wala uharibu kwa Mungu, kwa sababu lengo langu lilikuwa nipate nafasi ya kwenda kusoma, baadaye hatimaye nije kunashiri dawa.
Sawa. Mm.
Unaona ule uongo mweupe.
Mm.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa fi ghar Hira, yeye na Sayyidina Abubakar, Mungu si aliwahadaa wale waliokuwa wanamtafuta na wangempata wangezuia ile hijra ya kwenda Madina, lakini Mungu akaweka vitu
Mm. Hira. Mm. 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 Mm.
vimewafanya wale waseme ndege anaweza kakaa hapa, ankabuti anaweza kajenga hapa.
Mm. Mm.
Ule kama ingelikuwa sisi binadamu ni udanganyifu, si udanganyifu?
Udanganyifu.
Alharbu khud'a, vita ni udanganyifu.
Mm.
Na mimi niliko katika vita ya kutaka kwenda kusoma.
Basi tuache huko, tuache huko.
Sasa huko tuache Hamid Mas'ud Khatib,
Mm.
Hamid Mas'ud Khatib
Mhm. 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 Naam.
bin Uthman ibn Abdurrahman ibn Faqih ibn Uthman Jongo.
Mhm. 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 Mashallah. Mashallah.
Hamid Mas'ud Khatib,
Hamid Mas'ud Khatib. Mhm.
Khatib ibn Uthman ibn Abdurrahman ibn Faqih
Mm. Ibn Uthman Ibn Abdurrahman Ibn Faqih. Mwisho ndo Jongo.
ibn Uthman tena alafu Jongo.
Mwisho Jongo.
Kwa hiyo hiyo ndiyo nasab yangu kwa baba yangu.
Mashallah. Mm. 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 Mm.
Ama nasabu yangu kwa mama yangu,
Mm.
mama yangu anaitwa Khadija bint Abud bin Khatib
Mm. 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 Mm.
bin Tahir bin Uthman
Mm. Mm.
Jongo.
Bismillah, mashallah.
Jongo no. Na hata ukenda kwa bibi yangu mzaa mama Asma binti Ahmad
Mashallah. Mm. Mm. Mm.
bin Said Jongo, bibi mzaa mama.
Mm. Bismillah, mashallah. Mm.
Hiyo ndio nasabu yangu kwa upande wa baba na mama. Na baba na mama ni baba kaoa mtoto wa ami yake, tumbo kubwa na ndogo na ndugu yake.
Mm. Na bismillah, bismillah, mashallah.
Kwa hiyo mimi Jongo huku na huku niko nyumba moja.
Bismillah, mashallah. Uzawa wako wa mwaka 1954 ulikuwa wapi?
1900
Yaani ulizaliwa wapi?
Kikuzaliwa hasa acha huku katika mambo mengine huku ya masomo.
Huko tuweke nini? Tuweke
Kijiji kinaitwa Mkenda.
mm. Mm.
Mkenda
Ndio.
sasa hivi ni kata ya Mwambao,
Mm. Kata ya Mwambao. Mm.
wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti.
Mm. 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 Mm.
Hapo Mkenda ndipo nilipozaliwa,
Mm.
na nilipozaliwa mwaka huo ilikuwa tarehe 3
Mm. Mm. Mm.
mwezi wa pili
Mm. Mm. Na 54.
1954
Mm.
katika kijiji hicho, kijiji alichokuwa anakaa babu yangu Sheikh Abud bin Khatib Al-Qadiri.
Mm. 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 Mm.
Kijiji kinachofuata tu kinaitwa Masakwi.
Masakwi, yani baada ya Mkenda na kinakuja kijiji kinaitwa Masakwi.
Kuna kijiji mbele kule kinaitwa Masakwi, babu Sheikh Abud.
Mm.
Lakini siku nilozaliwa, nilizaliwa usiku.
Mm. Mm.
Babu alipoamka baada salati alfajiri kusali, alimwita bibi na watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Bibi alikuja kule nilikozaliwa, lakini aliwaita watu wengine, jamani, kazaliwa kaka yangu leo ana Sheikh Hamid.
Mm. Mm. Bismillah, mashallah.
Kwa hiyo mimi siku ya kwanza kabisa nimeitwa Sheikh, na hakutaja jina mpaka walipomuuliza Sheikh gani, akasema Sheikh Hamid, lakini babu Sheikh Abud ndiye aliyenipa jina, kazaliwa Sheikh leo.
Mm. Ni babu huyo. Mashallah. Sheikh Ndio. Mm, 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 mm.
Siku nilozaliwa nilibashiriwa na babu yangu makazaliwa shekhe, na ili hali sijui chochote.
Mm. Mm, mm. Mm. Taban.
Shekhe gani huyu? Shekhe Hamid. Kwa sababu yangu Shekhe Abudu alikuwa na kaka yake anaitwa Sheikh Hamid bin Abud.
Ya mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo kanipa jina la kaka yake.
Na kaka yake.
Na huyu Sheikh Abudu miaka mingi iliyopita alikuwa Zanzibar kwa Sheikh Ali bin Umar, ndiye aliyechukua tariqa al-Qadiria kule kuileta huku bara, ikaenea kuanzia Rufiji huko kote na ikaenea mpaka sehemu nyingi sana. Nafikiri tarika kule Rufiji kote, unaona hivyo, mpaka sehemu za huku juu za Ramo, tarika al-Qadiria mpaka Lindi ameieneza. Watu wapo, iko bendera ya babu Sheikh Abud bin Khatib imefika Lindi.
Okay.
Sheikh Hamid. Lakini turudi huku katika
Tutakuja mbele kupazungumza huko kwa sababu ni moja katika maswali ambayo tunataraji kuja kukuuliza.
na kuyauliza sana na
Haya, tukirudi katika ile nasab yako, uzawa wako, katika familia yenu mmezaliwa wangapi?
Katika familia yetu kwa baba yetu kwa ujumla tulikuwa 15.
15. Ndio.
Lakini katika tumbo ya mama yangu mimi tulikuwa 6.
Kwa hiyo 15 na 6 kwa maana kwamba
Jumla kwa baba tuko 15.
jumla kwa baba 15. Jumla kuu ni 15, lakini katika tumbo la mama mko 6.
Lakini mama yangu mimi 6.
Okay. Okay, katika hawa 15 wa kiume wangapi?
15 si wa kiume tulikuwa watu watatu tu. Kaka yangu marehemu Sheikh Ahmad bin Mas'ud bin Khatib Jongo, mdogo wangu marehemu Muhammad bin Mas'ud Jongo.
Watu watatu. Mwenyezi Mungu awarahamu.
Kwa hiyo katika hao kwa sasa tunapozungumza nibaki mimi kwa upande wa watu wa kiume.
Umebaki wewe peke yako.
Ama wa kike wapo waliobaki kidogo 13.
Inshallah Mwenyezi Mungu awape, awatawilishe katika umri na akupeni mwisho uliokuwa mwema, mwisho mwema, na mkakutane na waja wema waliotangulia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mimi.
Awatawalishe tu umri, lakini kufa lazima tu. Mwisho mwema na mwisho mwema sana. Na pamoja na wewe na huyo mpiga picha wetu naye tuwe naye, ndiye wote tuwe na peponi.
Allahumma amin.
Hawezi kufanya kazi hii alafu asiingie peponi itakuwaje?
Allahumma amin. Allahumma amin. Tukirudi kwa mzee Masudi, nataka kujua mzee Masudi ambaye ni baba yako, ulizungumza kidogo kuhusiana na babu yako mzee Khatib, lakini mzee Masudi yeye alikuwa shekhe,
Baba yangu mzazi.
babako mzazi.
Baba yangu mzazi alikuwa shekhe sana, na walau shekhe huu mnaonitangazia mimi sijaufika hata robo ya ushekhe wake.
Okay. Alikuwa shekhe sana.
Sana shekhe wa fiqhi sana, mwanachuoni wa fiqhi sana, mwanachuoni wa kiusuli sana, mwanachuoni wa nahwu sana.
Unaweza kumweleza kiufupi wapi alipata mashrab yake?
Unasikia mashrab ya ilmu ameipata kwa Bin Sumeti mwenyewe Unguja.
Huyu ambaye juzi tulikuwa tumemfanyia hauli ya miaka 100,
Baba yake
baba yake.
kule Unguja kuna Said Omar bin Sumeti, au sio? Sasa bin Sumeti mwenyewe sio huyu Said Omar, baba yake ndiko baba yangu alikosoma.
Baba yake. Takriban kwa miaka mingapi hiyo tunalizungumza?
Mingi siwezi kuhesabu vizuri, siwezi kuhesabu vizuri, lakini baba amesoma kwa Bin Sumeti, unasikia. Na baba amempata Bin Sumeti kupitia kwa Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, kwa sababu Sheikh Hassan bin Amir mwenyeji wa Unguja Makunduchi.
Ndio.
Baba kenda kutafuta ilmu kule, akakutana na Sheikh Hassan bin Amir, bwana hapa mwanachuoni ni nani hapa? Akampata huyu Bin Sumeti. Ndio historia tuliyopewa, unasikia.
Kuna ndio.
Na baba akatatalmadhi pia kwa Sheikh Hassan bin Amir.
Bismillah, masha Allah.
Na kwa taarifa yako ambayo sidhani kama wanayo watu hii, Ujio wa Sheikh Hassan bin Amiri kutoka Unguja kuja kukaa hapa bara Dar es Salaam, kaletwa na baba yangu huyu Sheikh Mas'ud bin Khatib. Ndiye aliyemchukua, aliyemshawishi Sheikh Hassan, twende huku hakuna mwanachuoni wa kiwango chako, twende ukawasaidie watu.
Hiyo tunazungumza sitinati au hamsinati?
Hamsinati nyuma huko.
Hamsinati hiyo.
Nyuma, sio sitinati, hapana.
Sio sitinati, hamsinati.
Hapana. Sitinati. Kwa sababu siku nyuma, kwa sababu nikwambie,
Ndio.
baba hapa Dar es Salaam, yeye alikuwa anakaa shamba hapa Dar es Salaam, anakuja mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Na amekuwa na marafiki hapa wakubwa na wadogo.
Ndio. Ndio.
Marafiki zake wakubwa, wa kwanza kabisa Sheikh Abdallah Idi Chaurembo, wa pili Sheikh Ali Mtiro, baba yake huyu marehemu Sisko,
Ndio. Ndio, ndio.
watatu mdogo wake sana, lakini rafiki yake ni Sheikh Ramadhani Abbas. Unasikia? Kwa hiyo baba alipomleta shekhe hapa Dar es Salaam, akamkabidhi kwa watu hao. Mimi jamani nakaa shamba, siwezi kumweka shekhe mkubwa kama huyu huko shamba, watu hawatostafidi sana.
Shamba, ndio. Ndio. Ndio.
Ila shekhe atatutembelea na tutamtembeza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Mas'ud akamkabidhi kwa mabwana hawa, wakampokea, na ndiyo siri ya kuwa mwanafunzi wa kwanza Dar es Salaam hii wa Sheikh Hassan bin Amir ni Sheikh Abdullah Idi Chaurembo.
Allah, bismillah, mashaallah.
Mwanafunzi wa pili Sheikh Ali Mtiro. Unaona hivyo?
Ndio.
Mwanafunzi mdogo ni Sheikh Ramadhan Abbas, Ramadhan Abbas.
Ramadhan Abbas.
Nikikwambia hivyo, huyu Sheikh Ramadhan Abbas amewalea dada zangu mimi. Unasikia? Kawalea. Na ile siku nilozaliwa mimi kule Mkenda, siku ya saba Madrasa al-Abbasia ya wakati huo imekuja mpaka Mkenda huko bondeni kwetu kwa ajili ya hakika yangu mimi.
Bismillah. Umefanyiwa hakika?
Nimefanyiwa hakika siku ya saba.
Mashaallah. Mashaallah.
Unaona hivyo?
Mashaallah.
Watu Sheikh Abudu alikuwepo na mkewe Asma binti Ahmad Jongo. Nasikia bana, na Sheikh Ramadhani mwenyewe alikuwepo.
Na dufu likapigwa.
Kupigwa dufu.
Wewe ulijuaje?
Nimeambiwa.
Umeambiwa?
Na waliokuja tena. Sasa miongoni mwa waliokuja wadogo wadogo wana nani, marehemu Sheikh Ramadhan Tahiri Mpendo.
Mashaallah.
Kaja.
Okay.
Siku ya hakika yangu mimi.
Kwa hiyo akakusimulia.
Hatimaye Sheikh Ramadhan, marehemu Ramadhan Tahiri nimesoma naye Madina. Lakini nilivyozaliwa mimi mdogo kaja.
Bismillah, mashallah. Bismillah, mashallah.
Kina Badi Saleh yule mchezaji wa Yanga alikuja. Badi Saleh alikuwa anacheza Tandika mpira klabu ya Wimbo, alafu akachukuliwa na kutoka kule akachezea klabu ya Yanga namba 10, namba ya halfback 6, akapiga namba 10 hapa Yanga. Badi Saleh alikuja, ni wapiga dufu na waimbaji kasida.
Inshallah.
Unaona hivyo?
Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo duniani, kama tulivyotangulia kusema kwamba leo tuko na Sheikh Hamid Masudi Khatibu, inaendelea mwisho inamalizia
Jongo mkali.
Jongo mkali. Leo tupo
Sio jongo hii tu, jongo mkali.
anatueleza yeye ni nani, amezaliwa wapi, na safari yake kuhusi, tutazungumza ya kimasomo, ya kindoa na kia harakati. Kwa hiyo usikae mbali na television yako, usikae mbali na utastafid mengi, utajifunza mengi kupitia haya ambayo shekhe anayasimulia.
Naam.
Mimi naona kwamba tutosheke kwa upande wa Sheikh Masudi Khatib, lakini insha Allah nikuombe kwamba tutengeneze liqa maalum ya kumweleza Sheikh Masud na yale ambayo yanayomhusu yeye na yanayomhusu babu yako pia Sheikh Khatib, kwa yale ambayo Mungu Sheikh Abud bin Khatib, kwa yale ambayo Mungu atakudirikisha.
Naam, naam. Neno muhusu Sheikh Masudi, naam. Nitakayoweza Sheikh Khatib, Sheikh Abud bin Khatib.
Sasa turudi katika kipengele cha pili.
Elimu yako, madarasa yako ya mwanzo kusoma ni madarasa gani?
Madrasa yangu ya mwanzo kusoma jikoni kwa mama.
Jikoni kwa mama.
Mama anapika, mimi niko hapa nikiwa na umri wa miaka 5, ameanza kunisomesha Qur'ani
Kwa hiyo mwalimu wako wa kwanza kukusomesha alif ba
mpaka Surati al-Baqara.
mpaka Suratul Baqara mama.
Mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi alikuwa amehifadhi Qur'ani.
Bismillah, masha Allah.
Mama yake mama alikuwa amehifadhi Qur'ani na kawasomesha watu wengi Qur'ani.
Masha Allah.
Inshallah utapata majina yao, baadhi yao watu mashuhuri kabisa ambao wamesoma kwa bibi mzaa mama yangu.
Bibi yako mzaa mama yako. Mfano nani na nani?
Mfano Sheikh Juma Ugama, unamjua yule wa Magomeni ambaye mwezi wa Ramadhani anakuwa naye hapa, yule amesoma Qur'ani kwa nani?
Sheikh Juma Ugama.
Marehemu Sheikh Juma Shamte Jongo watandika kule kwa Sheikh katika msikiti ule tunaofanyia hadhara ya Sheikh Muharram Ziwanda, yule amesoma Qur'ani kwa bibi yangu mzaa mama.
Kwa bibi yako.
Unasikia maana Sheikh Adam, Sheikh Jabir Adam wa Kiongoroni, ni mwanafunzi wa ilmu kwa Sheikh Abud bin Khatib na tarika, lakini pia amepata kusoma Qur'ani pia kwa bibi yangu mzaa mama Sheikh Jabir Adam wa Kiongoroni kule.
Au ni baadhi tu. Kwa hiyo na
Baadhi yao na kutosha
mama yako naye amesoma kwa mama yake.
kwa mama yake, amesoma kwa mama yake
Aha, na mama yako ndiye aliyekusomesha wewe Qur'ani ile alif ba jikoni.
Qur'ani jikoni. Ndo
Jikoni ulikuwa unakwenda kufanya nini na wewe?
mtoto nasomeshwa na mama yangu
Kazi za jikoni umesomeshwa?
kazi jikoni, kupika najua mimi, lakini hakunifundisha mama, umenifundisha ulimwengu baadaye. Najua kupika, yaani hakuna nisichojua kupika mpaka sasa hivi.
Hujajifunza kwa mama, lakini ulimwengu umekufunza.
Maisha kwa sababu ya nini?
Najua umekufunza wapi, tuendelee.
Baadaye nikawa niko katika madrasa ya watu wengi kule kule Mkenda.
Taban. Taban. Kwa hiyo Qur'ani umesoma kwa mama.
Lakini kwa baba yangu yeye alikuwa amenifundisha vitabu kadha vidogo vidogo, mabadi ya fiqhi, kwa mfano Babu Safina, nimeisoma kwa baba Sheikh Abu, kwa Sheikh Masud.
Ndiyo. Na hapo kuna kitu nitataka kukifahamu kutoka kwako. Kitabu chako cha kwanza kiilmu kusoma kilikuwa kitabu gani?
Babu
Babu Irshadul Muslimin.
Irshad Muslimina.
Okay.
Kile zamani ilikuwa hakuna mtu atakuwa shekhe bila kusoma kile kwanza.
Nikuulize, ulisoma kwa muda gani Irshadul Muslimin?
Irshadul Muslimina nimeisoma kwa muda mrefu sana, kwa sababu nimeisoma nairudia, nimeisoma nairudia kiasi cha siku hizi imetoka yote.
Ndiyo. Una kitabu chako ulichosomea kipindi hiko unacho?
Sina, imekwisha,
Imekwisha.
imepotea, lakini Irshadul Muslimina, alafu mabadi durusi lugha al-arabia, ile pia baba.
Ngoja Baba, ndiyo.
Sasa baba hatukukaa muda mrefu sana kwa kunisomesha vitabu vingi, lakini baba alinisomesha kupitia malezi na mazungumzo na maneno. Alafu isitoshe mimi kwa baba yangu ni katika watoto wadogo sana, baba mzee sana.
Na
Nimekutana na baba yangu akiwa mzee sana, keshavuka miaka 70 ndio mimi namfahamu huyu baba yangu mzazi.
kwa hiyo kama baba babu. Baba babu na miaka 70.
Keshavuka miaka 70 sasa mimi ndo naanza kufahamu huyu baba yangu mzazi. Kwa hiyo uelewe kwamba sikupata muda wa kusoma vitabu vingi sana,
Irshadul Muslimin, Mabadi'ud Dini, Lugha al-Arabia.
lakini baba alipokuwa akimpokea Sheikh Hassan bin Amiri pale Njopeka, Sheikh Hassan bin Amiri anakwenda Mbwera, alikuwa anatoka Dar es Salaam anapita Mdimni sehemu zake, siju kwanza kwa Sheikh Bakar Saleh, anatoka Sheikh Bakar Saleh marehemu
Njopeka. Ndio. Sheikh Abubakar Saleh, mwalimu wa kina Sheikh Al-Hadi, kina Sheikh Adam Ahmad.
mwalimu wao kina Al-Hadi, anapita pale, anapotoka pale anapita Mdimuni kwa mzee Tahir, kwa baba yake Ramadhan Tahir, marehemu Ramadhan Tahir. Anatoka pale anakuja Magawa, Magawa hapo kwa kina Sheikh Hamisi Mrawa, unaona hivyo, anatoka Magawa na Kifumangao hiyo ndo anakuja kwetu sasa Mkenda, anapandisha kwanza, anakuja Njopeka, anakuja Njopeka pale na watu wane watano sita anatembea nao, unaona hivyo, akuja Njopeka pale Njopeka miaka ya 59 kuja 60 nimekutana na Sheikh Hassan bin Amiri pale kwa mara ya kwanza.
Mashallah, wewe ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 7 hiyo tena.
Ah, okay. Okay.
7, 8 niko hapa.
Nitawapunja watazamaji, kuna kitu sijakuuliza japo kwa muktadha wa maneno yako huenda watu wakawa wamekielewa na kukifahamu. Mwenyezi Mungu katika uumbaji aliotuumba, kama katika Qur'ani Mungu anavyosema ile waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi
Shuuban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi. Mimi kabila yangu Mnyagatwa. Yani katika kabila za Wandengereko ndani kuna kabila Wanyagatwa, wote Wandengereko, lakini kuna exception ndogo hiyo kabila ya Nyagatwa ambao wanaishi katika eneo la mwambao wa pwani hii ya Rufiji, pwani ya maji chumvi na visiwa vyake ambavyo visiwa vina include, vinakusanya kisiwa cha Saninga, Sarali, Simboranga, Mchinga, Mfisini. Hata baba yangu kikeni kwake ni kisiwa cha Mchinga pale kwa kina Ngokoro.
Kwa hiyo kabila lako ni Mnyagatwa.
Mnyagatwa. Kabila maarufu mu'tarafu bihi hata katika tarikhi ya Tanzania, Wanyagatwa wanajulikana.
Taban.
Tarikhi ya makabila ya Tanzania.
Sheikh Hamid Masudi Jongo, leo ndio mgeni wetu katika kipindi chetu cha Wajue Mashehe zetu, walezi wetu na wazee wetu. Tukiendelea na yale ambayo tunapenda kuyafahamu kutoka kwako, baada ya ulezi wa mama yako, ulezi wa baba, mpaka ukaja ukakutana na Sheikh Hassan bin Amir. Sasa unakuwa wewe
Sheikh Hassan bin Amiri nimekutana naye pale, kaja kalala nyumbani. Asubuhi nilikuwa kila asubuhi nalazimishwa kukaa mbele ya Sheikh Hassan bin Amiri kwa sababu sisi wazee wetu umetulea kwa uradi. Kulikuwa na uradi ndani ya nyumba yetu, watoto lazima asubuhi tukiamka tusome surati Yasin na surati Al-Waqi'a.
Zamani
Zamani ni uradi.
ya zamani.
Uradi huo unafanywa na watoto. Wazee wenyewe wana nyiradi zao za Qur'ani hivyo hivyo, lakini na Dalailul Khairat. Mimi baba nilikuwa namuona anasoma Dalailul Khairat kila asubuhi, hakosi. Maisha niliyokaa naye, japokuwa si muda mrefu sana, ni muda mfupi, lakini nimemwona akifanya hivyo, na nimeambiwa kwamba toka huko nyuma kakuwa nayo Dalailul Khairat, kwa sababu ndio mashrabu waliopokea ni mtu kwa kina Baalawi huko Zanzibar, na yeye ni mtu pia wa tarika al-Qadiria.
Na mashallah, mashallah.
Kwa hiyo Dalailul Khairat ilikuwa haikosi. Kwa hiyo asubuhi na ndakaa na Sheikh Hassan bin Amir kabla hajaanza shughuli zake za kuandika, maana Sheikh Hassan bin Amiri ima anasomesha ima anaandika, lakini kwa pale alikuwa ima anakaa na baba wanazungumza mambo ya ilmu, lakini hawazungumzi mambo ya ilmu na mambo ya tarikhi ya watu na hivi na hivi, ila kwanza mimi nisome surati Yasin, alafu nisome surati ya Al-Waqi'a. Sheikh Hassan bin Amiri anafurahi, anasema asante, jazakallahu khairan, Mwenyezi Mungu akufungue.
Amin.
Basi ndio nilichopata hicho kwa Sheikh Hassan bin Amiri.
Allahumma.
Sikuwahi kusoma kitabu chochote kwa Sheikh Hassan bin Amiri, lakini zaidi ya kunisikiliza kwenye Qur'ani, na alhamdulillah katika kumbukumbu yangu hakunikosoa hata herufi moja.
Taban. Sawa. Alhamdulillah.
Yani sikukosolewa kwa sababu nilipata Qur'ani mbichi kutoka katika kinywa cha mama chenye ufasaha.
Kinywa cha mama. Bismillah, mashaallah.
Kilikuwa kinywa chenye ufasaha.
Taban. Haya, tusafirishe sasa kuwafahamu na kuwajua mashehe ambao walidiriki kukusomesha wewe katika kile kipindi cha usomaji wako baada ya kutoka.
Alhamdulillah. Mwaka 1962 unakuja 63 nimehamia Dar es Salaam.
Ndio.
Nikawa naishi Tandika. 62 nimekaa hapa mtaa wa Udoe.
Kwa kaka yangu marehemu Sheikh Bwana Khatib bin Yusuf Jongo, mtoto wa baba mdogo.
Ndio.
Naona nimekaa kama miaka miwili hapa, alafu nikahamia Tandika. Tandika kule bidhati kutokea 64, 65, 66, 67 niko Tandika kule. Nikiishi nyumba moja na shemeji yangu Sheikh marehemu Sheikh Muhammad Ali Ngogabure aliyeoa dada yangu baba mmoja, na yeye ni kaka yangu katika uzaliwa, ni mtu wa Usimbe Rufiji wakati huo, na sasa ni Kibiti. Na huyu Sheikh Muhammad Ali Ngogabure amesomeshwa na baba yangu pia. Na pia amewahi kumpeleka Unguja akaenda kusoma mahadi ile, na ndio watu waliomdiriki Sheikh Muhammad Ad-Dahan, mudiri wa kwanza wa Mahad Islami ile ya Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo kaka huyo Sheikh Muhammad Ali amesoma kule, akarudi ameanzisha maisha Iringa, akasomesha sana madrasa ya Iringa kule, pamoja wakaishi pamoja na marehemu Sheikh Harith Ibn Khalif ambaye baadaye alirudi Zanzibar kwa mufti wa Zanzibar. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ali huyu baadaye akarudi akawa anasomesha hapa katika madrasa ya Sharif Junedi hapa mtaa huu hapa wa nani wa Sikukuu. Baadaye kwa hiyo pale Tandika nilipoishi naishi ni katika nyumba ya huyu kaka yangu Sheikh Muhammad Ali, na ni shemeji yangu, na ndio sasa masomo rasmi rasmi yameanza hapo.
Ndio.
Unaona hivyo, akitusomesha katika namna yeye alivyosoma kule Mahad al-Islam. Sheikh Muhammad Ali Ngogabure baadaye alishirikiana na Mashia, akawa Shia sasa yeye mwenyewe, na amekufa akiwa Shia. Unaona hivyo? Kwa hivyo nimekaa pale mpaka mwaka 1967 Tandika pale. Mwaka huu wa 1967 ndio mwaka aliokufa baba yangu mzazi Sheikh Masud bin Khatib. Kwa hiyo baba lakini alihusia kwamba yule mtoto pale nikifa aondoke, kwa sababu asije kuwa Shia kama alikuwa Shia shemeji yake.
Ambaye ni mlezi
Na pale ndani mimi nilikuwa ninasomeshwa sasa vitabu nani, Hidayatul Atfali, Safina nimerudia tena. Naona baada ya Safina nikasoma Rubu'ul Ibada. Mwalimu wangu ni dada yangu Fatima binti Masud, yu hai mpaka hivi sasa hivi, ambaye ni mchumba wake wa kudumu Sheikh huyu Harub pale masjidi.
Mchumba wake wa kudumu kwa maana vipi?
Kila siku mchumba wake tu.
Sasa si umwozeshe, si wali?
Haribu anakimbia kumwozesha.
Aha.
Dada alikubali aolewe na huyo Harubu, lakini Harubu anafanya uvivu.
Au dada yako mzee?
Ndio anamtoa kasoro kwa sababu ya mzee sana. Mzee dada yangu hasa sana.
Nitakuja kumtembelea mimi.
Inshallah.
Nitakuja kumuona inshallah.
Fatima huyu anasomesha Qur'ani pale na ndiye alinisomesha hivyo vitabu hivyo. Ni mwalimu wangu wa kitabu cha mwisho kabisa ni Rubu al-Ibada. Unaona? Na kawasomesha hiyo Rubu al-Ibada sio mimi tu. Marehemu Said Abdalla nani, Sheikh Abdalla Said yule nani wa Kimakonde aliingia Shia, vijana wengi kawasomesha wakati waliokuwa nasoma kule.
Taban. Haya, sasa mashekhe wengine ambao unawakumbuka ambao ulidiriki kwenda kwao kusoma
Baada ya kutoka hapo sasa nimerudi nyumbani kwetu Mkenda.
Mkenda.
Nalelewa na kaka yangu marehemu Sheikh Ahmad bin Masud Khatib, naye shekhe na ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir. Unasikia? Huyu Sheikh Ahmad huyu kanisomesha, tukarudia tena kitabu hichi cha Rubu al-Ibada, nikakimaliza, nikaingia Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki na
Ulisoma, samahani Sheikh Hamid, ulisoma robo la ibada kwa maana hii Muqaddimatul Hadharamia? Ndio.
Muqaddimatul Hadharamia wakati ule inaitwa robo tu. Robo, ukisikia robo basi ndio hiyo.
Sawa, ndio Muqaddimatul Hadharamia. Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Ahmed akanisikiliza tena ile robo al-ibada mukaddima mwanzo mpaka mwisho, akanisahihisha alionisahihisha, lakini ilikuwa sio masahihisho mabaya hivyo, wala hata dada aliipatia.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Unasikia sana bana. Nikasoma Hidayatul Mustafidi, nikasoma hivi, nikasoma vitabu sasa vingi tu kwa Sheikh Ahmad. Cha mwisho kabisa au vya mwisho kabisa naachana naye, nimesoma Minhaju Talibina Imamu Nawawi pamoja na kitabu tulichokuwa tunasoma kila mwezi wa Ramadhani, hicho kinarudia kila Ramadhani, An-Nasaih Diniya. Kile kilikuwa kinarudia kila Ramadhani kwa sababu wazee wakati huo wanahudhuria pale tena wazee wetu baba zetu hasa. Mimi naye Sheikh Hamad hao ni baba zetu, lakini walikuwa wanakuja kusoma kwa mwana wao na kaka zangu wanasoma kwa mdogo wao, kaka zetu, na mimi ndo kaka yangu yeye Sheikh Ahmad. Lakini Sheikh Ahmad yeye wakati pia naye kisha kwa mzee, sio mdogo, sikukuwa naye maana ni katika watoto wa mwanzo mwanzo wa baba, mimi ni katika watoto wa mwisho mwisho wa baba. Hata kidogo, yani Sheikh Ahmad ananizaa sana tu. Yani sio.
Baada ya Sheikh Ahmad safari yako ilielekea wapi?
Baada ya mwaka 72 imefunguliwa Islamic Center hapa Dar es Salaam. Lakini kabla ya hapo mwaka 68 Mashia waliniletea scholarship nende nikasome Iraq.
Iraq.
Iraq 68.
68.
Lakini kaka akakataa kwa sababu asema hichi ndicho kilichomfanya baba yako ausie wewe urudi hapa.
Babako.
Sasa ukienda kusoma Iraq utarudi Shia vile vile. Scholarship ile ikapotea. Mimi pia nimesomeshwa wakati nilipokuwa Tandika pale na Said Akhdar Livzi, shekhe wa Mashia hapa. Nimesoma kwake.
Wewe una chembe chembe za
Na ujua ushia.
zile ule matemate za ushia unazo.
Sio chembe hazikushika toka niko pale. Toka niko pale hazikushika kabisa, sikufuata miko yoyote ya Mashia pale. Ilikuwepo miko.
Yaani kwa maana nakusudia kwamba zile yale ya zile ile misingi yao nini yao unaifahamu.
Najua vizuri. Najua vizuri. Nimeisoma vizuri, naijua vizuri. Na
Okay. Okay, ehe, tuendelee.
Kwa hiyo mwaka 1972 imefunguliwa Chang'ombe hii.
Markaz al-Islami.
73 mimi nikajiunga.
Ndio.
Nilipojiunga pale nimekuja kukaa Mtoni kwa ajili ya kusoma pale.
Ndio.
Kule Mtoni nilipokaa sasa nikakutana na mashehe wawili. Kwanza nimekutana na babu yangu ambaye ni shemeji yangu alioa dada yangu vile vile. Sheikh Ali bin Saidi Mgomi.
Sheikh Ali bin Saidi Mgomi.
Bin Saidi Mgomi.
Ndio.
Ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir. Pale akanisomesha tafsiri juzu amma yote na akanisomesha mabadi ya nahwu. Mtu wa kwanza kunisomesha mabadi ya nahwu ni yeye.
Kaifa talaqaita an-nahwa min awwal marra yani?
Wallahi talaqaituhu wa huwa shayiq, mada shayiqa jiddan, liannaha kanat lughz indi hatta fatahahu huwa, kwa sababu nilipokuwa nasoma nahwu Islamic Center, lakini sikupata fathi ila kwa Sheikh Ali bin Said Mgomi kujua
Kwa hiyo Kwa hiyo nataka kujua kwamba walipokuwa wakikusomesha dada zako nani oh, nahwu ulikuwa
hawakusomesha nahwu, hawakusomesha nahwu isipokuwa wakisa pahala pa fatha fatha pahala kasi kasi wao wametalaqi ghadhan yani wa adhan kama unzil. Wao walikuwa watu wa zamani wengi, alati hizi si sana, lakini hawapotei
Ndio. Si sana, ndio. Yani wanapokea vile wanavyofundishwa na waalimu zao.
vile ilivyo, basi alafu inakaa
Ndio.
inakaa. Kwa hiyo mtu mahala majrur majrur, marfu marfu, nadir kukuta kaibadilisha nadir.
Lakini usimuulize aina fa'ilu wa aina maf'ulu hapo kidogo.
Usimulize sasa qawaid, limadha nasabta limadha khafadta, huwezi ukapata radi.
Ndio. Uwezo ukapata radi. Haya.
Hivyo ndio ilivyokuwa watu wengi zamani.
Haya. Mtoni mwaka 73.
Sasa Mtoni mwaka 73 mwanzoni pale nimekutana na Sheikh Ali huyo, lakini Sheikh Ali mtu mzima mzee akanambia nitakupeleka kwa huyu kijana, kwake yeye ni kijana, Sheikh Hamisi bin Saidi. Ehe, huyu kijana ana ilmu, amesoma kwa Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi huyu. Na Sheikh Suleiman bin Muhammad Al-Alawi ni katika wanafunzi wa Said Umar bin Sumeti.
Rahmatullahi alayhi.
Narudi katika silsila ile ya baba.
Unarudi kwenye silsila ile, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Unaona hivyo eh?
Ndio.
Kwa hiyo Sheikh Ali bin Saidi alivyoniona na shauku ya kusoma, na kwake nilikuwa nasoma tafsiri hiyo, nasoma nani Jurumia ya nahwu, nimesoma Jurumia yote kwa Sheikh Ali bin Saidi Mgomi. Unaona? Akanipeleka, sasa huyu ni mwanachuoni zaidi. Akaniambia tena huyu ni mwanachuoni kuliko mie mara nyingi. Sheikh Ali bin Saidi ananiambia
Na nakupa tausia kwa Sheikh. Ndio, ndio.
huyu mwanachuoni. Akanipeleka akanikabidhi. Mimi nimekabidhiwa moja kwa moja, bwana wewe huyu kijana uwe naye. Ndio asili ya kuwa mimi mwanafunzi kaka sana wa ile Ihya.
Wa Madrasatul Ihya, ndio.
Mimi nimekabidhiwa Unaona hiyo? Kwa shekhe mapema sana.
Na ulidiriki kumsoma Sheikh Hamisi?
Nimesoma sana kwa shekhe. Vitabu vingi nimevisoma tena kwa shekhe kwa kuvirudia. Nasaihi Dinia nimerudia kwa shekhe, Minhaji nimerudia kwa shekhe, Fathul Muin nimerudia kwa shekhe. Nani, kwa sababu yani kulikuwa na wazee wanakuja na vitabu hivyo. Unaona ile rubu libada nimerudia kwa shekhe.
Na utaratibu wa usomeshaji wa zamani ulikuwaje? Ulikuwa kwamba shekhe anapanga kitabu kwamba mnasoma kitabu hiki au kila mtu anakuwa anabeba kitabu chake?
Kuna watu sisi kama mimi Bane Marehemu Shabani Juma Mshindo, sisi tulikuwa tumepangiwa na shekhe, kwa sababu shekhe alikuwa anataka kutusomesha sisi akiwa na matumaini hawa watakwenda mbele zaidi.
Ndio.
Unaona hivyo. Lakini wazee walikuwa wanakuja wanatamani kitabu, anashauriana nao wazee tu, kwa sababu wazee wanayo mabadi. Walikuwa wanakuja kusoma Mtoni, wazee hao wanayo mabadi. Marehemu Shekhe Abdallah Hamza wa Kurasini, na Shekhe Maulid Kinega, ndio wazee wenyewe tunasoma nao hao. Kina mzee Abdurrahman nani Rashid Abdurrahman Mtambo wa Mtoni pale, imamu wa msikiti pale, naye alikuwa katika watu waliohudhuria darsa. Darsa vitabu vingi vilikuwa wanakaa wana shura, mwaka huu tusome kitabu gani? Sisi wadogo tunafata vitabu hivyo. Lakini durusu zetu za ubaoni kwa shekhe hizi tunasoma alfajiri na siku nyingine baada ya salati al-maghrib. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda hivyo mpaka mwaka 77 nilipopata scholarship ya kwenda Madina. Ndio nilipokata masomo kwa shekhe, nimekwenda Madina, Saudi Arabia.
Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, leo tuko na Sheikh Hamid Masoudi, khatibu wa Jongo. Tunapata yale ambayo tuliokuwa hatuyafahamu kutoka kwake yanayohusiana na uzawa wake, harakati zake za kiilmu na mengi ambayo mtayapata kupitia simulizi hizi au historia hii ambayo shekhe anatueleza. Baada ya kumaliza kusoma sasa kwa Shekhe Hamisi, kuna sehemu nyingine ambayo kwa shekhe mwingine ulidiriki kwenda kusoma?
Kwa hapa Dar es Salaam sina shekhe mwingine nimesoma kwake. Mimi mashehe zangu ujumla wake kwa huku ni watatu au tuseme wane: baba yangu mzazi, mama yangu mzazi, kaka yangu Shekhe Ahmad bin Masud bin Khatib Jongo,
Ndio. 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 Ndio.
babu yangu na shemeji yangu Shekhe Ali bin Saidi Mgomi, shekhe wangu Shekhe Hamisi bin Said bin Khalfan.
Sasa
Lakini pia nisimfanzie khiana, kuna Shekhe Yusuf Manzi aliyezikwa kule Tandika, ambaye yeye tulikutana pale kwa Shekhe Muhammad Ali Ngongaburi, yeye akiwa mwanafunzi lakini mtu mkubwa,
Ndio. Ndio.
mimi nikiwa mwanafunzi mdogo.
Ndio.
Yeye ndiye aliyenianza kunipa mabadi ya kusoma ya tajwid,
Tajwidi kwa maana ya
kujawid, kunisomesha Qur'ani, kunikufundisha kujawidi Qur'ani.
wewe ni mujawid
Oh, mimi mujawid,
eh?
mujawid.
Sio kwamba kusoma.
Mwisho mwaka 84 maulidi ya Mnazi Mmoja, mimi ndio qari niwasoma hapo, yakiongozwa na kila mzee Mtulia.
Nipe aya moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Latadkhulunna al-masjida al-harama in shaa Allahu aminin. Pumzi haziruhusu, lakini mimi nimesoma namna ya kujawidi kwa Shekhe Yusuf Manzi, kanifundisha.
Basi. Basi taban.
Lakini sasa Ilmu ya tajwidi yenyewe nikaenda kuisoma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vipi, Sheikh kaka yangu Sheikh Ahmad nilivyorudi kule Mkenda akaniona napenda kuimbaimba hivyo na kutaghani na Qur'an, akaniambia wewe unaweza.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa sasa shughuli za kule nasoma, lakini elimu sina.
Na ulikuwa unasoma tu Qur'ani au ulikuwa unaghani hata baadhi ya anashidi za eh, aha, eh,
Hata kasida lo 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 lo. Kule Mtoni ilikuwa ile madrasa hiya kabla haijenda pale unapoiona, ilikuwa pale msikitini.
eh.
Mimi nilikuwa naitwa King
King katika mambo ya
kwa sababu dufu yangu ilikuwa tahti au mchangano, unaona hivyo, tulikuwa tunapiga dufu pale.
ehe, ndio. Mm. Nikumbushe moja katika kasida ambazo
Sitaki kukumbusha kwa sauti yangu.
sauti yako itatengenezwa na vyombo vya
Akmala nnas ya habibi, akmala nnas ya habibi, ya shafia alainaini.
Allah. Mm.
Nimesahau hivi, lakini hiyo najua tufundisha nani?
Mm. Mm. Ndio.
Kijana mmoja alitoka kina Umari Muhia, kina Muhia mwenyewe baba mtu yule tulikuwa na ukaribu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa mtunzi wa kasida wakati
Mm. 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 Sheikh Hamid Masudi wa Jongo. Na taban. Sheikh Hamid, mwaka gani wewe ulisafiri kutoka nje ya Tanzania kimasomo?
kwa mara ya kwanza mwaka 1977 tukaenda Saudi Arabia kusoma Madina.
Mm. Umeenda Saudi Arabia, Madina. Na scholarship hii uliipatia kutoka katika kituo gani?
Nilipata kwa kuomba, unaomba
Mm.
unaomba unatuma, tulipata zile anwani. Islamic Center wenyewe walitutafutia zile anwani tukazipata. Soma yule mudiri wakati ule Sheikh Abdul Wahid Ahmad alikuwa ametutafutia Chang'ombe.
Yani hapa Markaz Chang'ombe. Aha.
Sote kwanza Sheikh Muharram Juma Doga, Hamid Abdallah, unasikia Sheikh Taha Bane, mimi hao Hamid Abdallah Muhimburage na Sheikh Muharram wao walitangulia, na nyuma yao pia alikuwa Sheikh nani, yeye alikwenda kusoma Misri, Mfaume yule
Ah. Maana yake kwamba Muhammad Ismail Mfaume.
Ismail Mfaume, Ismail Muhammad Mfaume yule amefariki nafikiri.
Mm. Amefariki, Allah arhamu.
Yule alitangulia kwenda kusoma Misri.
Mm.
Baada yake sisi tuliomba, mimi niliwahi kuomba scholarship Misri baada ya kusafiri kina Sheikh Muharram nilipata.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Wakati huo ikaja scholarship ya Madina, nikaacha kwenda Misri kwenda Madina.
No. Okay.
Unaona hivyo.
Sasa watu tunafahamu kwamba hizi scholarship katika utolewaji, watu wanaokwenda kusoma Madina, Makka wanapata scholarship kupitia chuo cha Al-Haramain.
Al-Haramain wakati huo haijazaliwa. Al-Haramain imezaliwa baadaye. Baada ya sisi tunamaliza, Sheikh Abbas Mustafa Al-Makbuli aliyekuja kutuletea scholarship zetu sisi, ndio baadaye akaja kuanzisha Haramaini hapo Anjumani hapo Mnazi Mmoja.
Mm. Mm, mm,
Alafu ndio baadaye likajengwa jengo lile pale, wakaja Sudani wakawa wanasomesha.
mm.
Hiyo baadaye, mambo hayo baadaye.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo nyinyi scholarship zenu mliziombea.
Tulizipata kwa mwongozo wa Sheikh Abdul Wahid Ahmad Abdul Wahid yule mudiri wa Markaz al-Islami wakati ule.
Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, inshallah leo tutakomea hapa, lakini mbele tuna mengi ya kuyajua kutoka kwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, safari yake ya kiilmu na changamoto ambazo alizokumbana nazo nje ya Tanzania na walimu wake na yale ambayo atakayoyakumbuka kule alipokuwa Saudi Arabia. Ni waombe inshallah endeleeni kuangalia channel yenu ya Al Ameen TV ili kuja kupata kujua mengi yanayomhusu Sheikh Hamid Masudi Khatibu wa Jongo na mashekhe wengine ambao tutawaalika katika kipindi chetu hiki. Sasa kwa leo, kwa vile tunaelekea ukingoni wa kufunga hiki kipindi, then tutakuja kuendelea hapa tulipoishia. Itakuwa si vyema kukifunga pasina kuomba dua, yani tunaikihairisha, lakini tutaomba dua na tutatumia fursa hii pia kuiombea dua nchi yetu na kumwombea Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wa serikali wote ambao wanamsaidia mama. Kwa hiyo shekhe, karibu. Lakini pia ni kuombe shekhe, watazamaji wa Al Ameen TV wengi wana mambo yao, basi katika dua hii nao wajumuishe, Na ikiombee chombo chako Al Ameen TV nacho kipate ili tupate kufanya mengi zaidi ya haya ambayo tunayoyafanya.
Tatawur.
Kwa hiyo karibu Sheikh.
Wallahi, kwanza kabisa tutasoma Suratul Fatiha hiyo moja ambayo tunamuomba Mungu iwaenee watu wafuatao. Kwanza wazazi wetu, baba na mama wote.
Amin. Amina. Amina.
Najua mama yako bado yuko hai, lakini baba yako ametangulia mbele ya haki, lakini alhamdulillah kwa jitihada zao zimezaa matunda mpaka umekuwepo wewe unashughulika na dawa hii ya Kiislamu.
Amina. Allah rahma.
Kazi yote hii Al Amin ni nyenzo miongoni mwa nyenzo za dawa ila Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Mungu akuwafikishe, lakini Mungu wao waliotangulia Mungu awarehemu.
Allahumma amin. Amina ya Rabb.
Wazazi wetu wote ambao wametulea katika malezi ya kidini na kidunia, alhamdulillah, Mungu awarehemu.
Amin. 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 Amin.
Sasa tukija walio hai, mashehe zetu ambao wamekufa, wote niliowataja wamekufa, kuanzia kina Sheikh Hassan bin Amiri, Sheikh Masud bin Khatib, baba kaka Sheikh Ahmad, Sheikh wangu Sheikh Hamis bin Said rahmatullahi alayhi, Sheikh Ali Mgomi, Sheikh Yusuf Manzi, wote hao Mwenyezi Mungu awarehemu, kwa sababu kwa juhudi zao tumefika hapo ambapo leo tunasifiwa kwa ni mashehe, lakini wao ni zaidi tu, baada ya yale aliyekubandua jicho ndio zaidi tu, wala hakuna zaidi mahma utakavyokuwa mtu.
Amin. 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 Amina. Amin. Amina. Kweli kweli kweli. Ndio.
Lakini pia kidunia na nchi, basi kwanza kabisa Mungu amwafikishe mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mimi kusema kweli ninamkubali sana, binafsi namkubali sana katika uongozi wake, na naamini kila mwenye akili muungwana atamkubali.
Amin. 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 Amin.
Kuna ana akili na anakosa uungwana, lakini wale wenye akili waungwana watamkubali tu Mama Samia Suluhu Hassan, na hasa pale anapohimiza kuishi katika maadili yanayokubalika kibinadamu na kuhimiza mwanamke awe mwanamke na mwanamume awe mwanamume.
Muungwana ndio. Amin. Amin.
Pale inapokuwa mwanamume anatamani awe mwanamke, mushkeli unakuja, na mwanamke naye anapotamani kuwa mwanamume unakuja mushkeli.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Mama nimemsikia akisema kwamba baki kama ulivyo utaona raha, utakuwa upati tabu, lakini ukitaka utoke ulivyo utapata tabu.
Ndio. Ndio.
Mama maneno haya ameyasema. Mama mimi kusema kweli namkubali, na katika hotuba zake haachi kuhimiza maadili mema.
Ndio. Amin. Amin.
Sasa kwa hili na namna hivi anavyotuongoza, watu walikuwa wamewahi kuishi kwa hofu hapa, lakini mama amewaondoa hofu. Sasa mimi sitaki hofu, nataka watu wawe na akili zao, wanafanya kazi, waziri afanye shughuli zake, na waziri akiwa huru na raia, alhamdulillah tunaishi vizuri alhamdulillah.
Amin.
Ama ile kupanuka riziki na kujibana, hiyo ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mama. Kupanuka riziki katika mikono ya mtu na kujibana, Mungu ndiye anayepanua riziki na ndiye anayebana. Ukitaka mama afanye hivyo, unampa kazi si yake, hiyo kazi ya Mungu.
Kizama.
Ama kuratibu mambo, yeye anaratibu, alhamdulillah, anaratibu vizuri tu, na anaratibu vizuri na anatupeleka vizuri. Mungu amwafikishe, Mungu amlinde na majisho ya watu wasiokubali jambo.
Allahumma amin. Amin.
Na watu wengine kusema kweli huna utakaowafanya. Yeye kama ni mtu wa motoni, mtu wa motoni huna kumfanya hapa. Wapo watu hao.
Amin.
Sasa hao Mungu mwenyewe anawajua, lakini mama na watu wengine wenye waungwana wenye akili wanakubali kwamba mama anafanya vizuri. Sisi upande wetu tunamuombea dua sana, Mungu amwafikishe.
Amin. Amin. Amin.
Narudia tena kusema kichombo hichi cha Al Ameen TV, Mungu akiwafikishe kikue, kitoke hapa taratibu, kiende katika nani mpaka ifikie kama Azam Channel, Azam TV.
Amin. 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 Ya Rabbi. Amin.
Wama dhalika ala Allah biaziz.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Yani watu wote, watu wanasema kwamba mbuyu nao ulikuwa kama mchicha ulivyoanza, lakini hatimaye inakuwa buyu.
Amin. Amin. Amin.
Lakini basi wewe mvule ulikuwa kama mchicha, alafu unakuwa mvule, wewe usiwe mbuyu, uwe mvule hasa.
Amin. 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 Amin.
Maana mvule unatoka mbao baadaye, lakini mbuyu hatupati mbao.
Amin. Amin. Amin.
Sasa mimi nakuombea wewe ukue kama mvule vile, kidogo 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 kidogo, baadaye unakuwa
Wala tansa habibaka fadilatu mufti.
Oh, Fadhilatu Mufti huyo ndio siwezi kumsahau. Yeye na mamufti waliopita, kumtolisha umri na ampe na hivi ninavyosema anajiandaa kwenda Misri.
Amin.
Mwenyezi Mungu Amwafikishe ende safari yake salama, arudi salama, ili aje kutuongoza kama anavyotuongoza.
Amin. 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 Amin.
Basi tusome sura al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal ladhina ghayril maghdubi alayhim.
Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Amin. Basi hii Fatiha tuliyosoma kama hivi hivi ndivyo ilivyoteremka, au kama tumeikosea sisi, lakini Mungu anajua makosa yetu kutokana na udhaifu wetu, atutakabalie kwa dua zilizomo humu katika sura al-Fatiha.
Amin. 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 Amin.
Mimi sina dua nyingine ya kusema baada ya sura al-Fatiha, alafu niombe mimi naomba nini?
Amin. Amin. Alhamdulillah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Asanteni sana watazamaji wa Al Ameen TV. Hivi ndivyo tunavyomaliza, na insha Allah tutakutana tena katika part 2 ya mwendelezo wa historia hii ya Sheikh Hamid Masoud Khatib Jongo. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.